Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu mabibi na mabwana, jambo Tanzania, jambo Kenya, Uganda na pamoja East Africa pia, na wale marafiki zangu waliokuwepo Angola, waliokuwa Kongo, wananiita Abi Mastori hapa. Kipindi chako pendwa kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Ndicho kinapatikana hapa hapa. Kaa hapo hapo ulipo ujue kuna kitu gani ambacho kinachokuja sasa hivi. Hii ni simulizi yako pendwa ililetwa na Ino, inasema mke wangu msagaji. Tuliishia pale kwamba yule kijana Martin ndio alichukua silaha na kumuonyeshea yule kijana anaitwa Ino. Jamani, usisikie mapenzi yanauma sana kuliko kitu kingine chochote kile katika hii dunia. Basi baada ya pale yule kijana alitoa ile bastola na kupiga juu. Baada ya hapo akachukua bastola na kumwekea Ino katika paji lake la uso na akamwambia, nitakupasua ubongo na nitakutawanyisha, yani usionekane katika mji huu na usionekane kabisa katika hii dunia, maana ulinipola furaha yangu. Furaha yangu ni Lozi, sijali hata kama gari unaipasua, mimi nitakutawanyisha na hutaona jicho la Lozi wala kitu chochote, mpumbavu mmoja. Yule kijana alitoa maneno mengi makali kwa vile alivaa nguo moja kama bodi hivi, rangi nyeusi, na alivalia mawani meusi. Kiukweli alikuwa anatisha huyu mchizi. Nachotaka kukuambia ndugu yangu, kitu kama uwezi kupambana nacho ni bora ukiache. Kiukweli Chacha alitoka taratibu na kwenda kumfuata yule kijana na kumwambia, we kijana, hebu acha, huyu ni mdogo wangu namjua, yani ni chizi kabisa, yani huyu ni chizi ambaye ameshindikana. Hapo alipo anatumia madawa ya kulevya. Baada ya kusikia hilo jambo, kiukweli Ino alikuwa mpole na alikuwa mnyonge sana. Ghafla rafiki yake Masudi alikuja. Kumbuka kipindi hicho mtaani pale watu ndio wamejaa, wanatazama sasa muendelezo, sijui kuna kitu gani kitakuja kutokea. Bahati mbaya ama nzuri, mjumbe wa serikali za mtaa pale alipiga simu polisi, na mapolisi walipokuja, kwa vile wanamjua yule kijana, kiukweli alipigwa sana Ino, alinyanyasika kwa vile unajua tena mtu mwenye pesa yeye ndo anaonekana na sheria, huyu kijana hajaonekana na sheria. Baada ya kumaliza hapo, wale mapolisi hawakumchukua tena, hawakumchukua kabisa, walimwacha pale pale. Kijana wa watu anateseka, na hata Chacha aliondoka huku akiwa anacheka kifezeha, na kusema, mdogo wangu umetenda, lakini hilo umenistaabisha sana. Sasa sijui Chacha alicheka nini wakati mtu aliopigwa ni rafiki yake ama ni fundi yake ambaye anamfuatilia matofali. Kiukweli inasikitisha sana, wenzetu wenye hela wanatunyanyasa kwa sababu hatuna uwezo wa kujitetea, na hela ndio inaongea, hela ndio kila kitu. Basi yule kijana alipata shida na Masudi alikuja akamchukua akampeleka hospitali. Baada alipofika hospitali hapo Mwembe Madafu alitibiwa. Baada ya kutibiwa akarudi nyumbani. Kitendo kile cha kufika nyumbani, kiukweli Masudi alimsihi sana achane na masuala hayo kama wanawake wapo. Ndugu yangu ambaye nikusimulia, hata mimi mwenyewe nafsi yangu hapa nilipo inaniuma, japo nasoma hivi vitabu naletewa, lakini kila ninaposoma nafsi yangu inanyong'onyea sana juu ya mapenzi. Basi Ino anasema ilipita baada ya miezi mitatu minne bila kumuona Lozi, na hajui Lozi anaishi wapi na wala anafanya nini. Siku moja yuko sehemu ya kufatua matofali, kuna mtu alikuja, kijana mmoja kusema kwamba yeye anahitaji matofali na kwao aende akajengewe. Basi Hino anasema kwa vile yeye ni fundi, alikwenda mpaka hiyo sehemu akawa anajenga, na baada ya kujenga akawa anamaliza, kila akimaliza anapewa tena kazi nyingine. Basi siku hiyo Ino akaambiwa, umemaliza kazi vizuri, naomba nenda kampokee kijana wangu uwanja wa ndege, valia vizuri. Ino akasema mimi sina mavazi, nitafanyeje? Basi yule kijana Akaenda akanunuliwa mavazi, akanyolewa nywele vizuri, akaenda kumpokea binti mmoja uwanja ndege. Sikiliza ndugu yangu, Mungu jinsi anachopanga. Hino alikwenda moja kwa moja mpaka uwanja ndege. Kwa bahati mbaya ama nzuri, alishuka mwanamke mmoja mzuri sana, mzuri sana, huwezi kufananisha, yani ana misili kama ya tausi hivi. Alivalia suruali fulani hivi, ile suruali ikiwa kama imechanwa chanwa hivi pembeni, mapaja yake yanaonekana, na maziwa yake akiwa yamesimama, ana jicho lilegevu, ana mwili wake hivi, mtu ambaye aloshiba na kunona vile vile. Nasema hivyo kwa maana hii simulizi jinsi ilivyoandikwa. Basi Ino anasema aliposhuka yule mtu akawa kama vile kuna kitu amekidondosha. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Ino alienda akaokota na kumpa ile peni yule msichana. Yule msichana alimuuliza, we jina lako unaitwa nani? Yeye akasema jina langu naitwa Ino. Anasema stori zako nazo na habari zako nazo, mimi ndo mgeni ambaye uliotumwa kuja kunichukua hapa. Ndugu yangu usisikie, usisikie. Ino kwanza alitetemeka sana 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 na kumwambia haya, mizigo yako iko wapi? Na yeye Ino ndo mara yake ya kwanza kufika airport. Ino alichukua mizigo na kuingia ndani ya gari lile ambalo aliopewa na yule mzee, wakaelekea nyumbani. Kipindi yuko wanaelekea nyumbani, yule msichana alikuwa anamtazama sana Ino, kwa sababu jinsi alivyonyoa, weacha tu. Basi likawa lile gari linakwenda. Baada ya kwenda yule msichana akamwambia, basi hapo kuna supermarket, naomba basi naomba ushuke unichukulie kitu chochote. Ino kipindi yeye anashuka ndani ya lile gari, na yule mwanamke akukubali, akasema twende wote hapo supermarket. Kipindi wanaingia supermarket na wanachukua yani bidhaa pale, kipindi wanatoka, ndipo hapo Ino kama vile alibaki na kuduaa. Yule msichana alimuuliza unaduaa nini? Kumbe Hino Lozi yuko mbele yake, wanashuka ndani ya Prado. Lozi amevalia suruali nzuri akiwa na yule mwanaume. Yule mwanaume kwa hasira, yule Malitini aliingia mfukoni akatoa bunduki akataka kumpiga nayo Ino. Kwa bahati mbaya ama nzuri, yule msichana alishika ile bunduki na kumwangalia Martin kwa hasira. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose tena sehemu ya 4. Sehemu ya 3 inaishia hivi. Wananiita Abi Mastori. Hii simulizi yako inasema mke wangu msagaji. Saluti sana kwenu nyinyi mnanitizama. Kipindi chako pendwa kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Saluti kwenu.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.